Zangu wa Kitanga, salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitanga oye! Ndugu zangu wa Kitanga, mimi naitwa Mbowe. Mlishawahi kusikia mtu anaitwa Mbowe? Mimi ndio nani? Mimi ndio Mbowe. Mbowe, mwenyekiti wa Chadema wa Taifa, mpiganaji mwenzenu. Namshukuru Mungu sana kwamba leo nimepata nafasi ya kuja kuzungumza na ndugu zangu wa Kitanga Kasulu. Ni mkutano wa pili kwa siku ya leo. Tuna mikutano mingine minne na mkutano wa mwisho utafanyika Kasulu mjini leo jioni. Kwa hiyo nitazungumza kwenu kwa muda mfupi, kuwatia moyo, kuwajenga kiimani na kuwaombea Mungu awape baraka za maisha. Muwe na akili timamu kama ambavyo mnazo siku zote, kisha muweze kujiunga na chama chenu cha ukombozi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kitanga oye! Ndugu zangu wa Kitanga, nina taarifa ninyi sio wageni wa mageuzi. Mlishawahi kumtoa mbunge wa upinzani, si ndio? Aliitwa nani? Wa Kitanga. Aliitwa Agripina Buyogera, si ndio? Agripina Buyogera wakati ule akiwa yuko timamu nilikuwa naye bungeni. Kwa hiyo namfahamu dada yangu yule, mpiganaji wa miaka mingi. Lakini natambua vile vile meshawahi kuwa na madiwani wa upinzani, si ndio? Kuna mmoja aliitwa Elia, si kweli? Elia alikengeuka au yuko kwenye mageuzi bado au yuko CCM? Haya, kuna diwani mwingine aliitwa nani? Nani? Yostamu. Yuko mageuzi bado ama karudi CCM?
Yuko mageuzi.
Eh?
Yuko mageuzi.
Haya, sasa ni hivi. Ndugu zangu wa Kitanga, kazi ya kutetea binadamu sio kazi nyepesi. Na hata wale waliokuwa mageuzi wakahamia kwenye Chama cha Mapinduzi, wala msiwatukane. Ni kwa sababu sio kila mmoja aliweza kustahimili bakora chini ya utawala wa awamu ya tano. Miaka 7 iliyopita, vyama vya wapinzani na wapinzani tulipitia kwenye mazingira magumu sana. Tuliteswa, wengine waliuawa, wengine walitekwa, wengine walipigwa risasi, wengine walifungwa, wengine walifanywa vilema, wengine walitengwa. Alimradi wa Tanzania wengi waliokuwa vyama vya upinzani waliumizwa sana. Sasa wako wengine walinunuliwa, wengine walishindwa kuhimili mikiki mikiki ile na kulazimika kurudi CCM japo kwa shingo upande. Itakavyokuwa vyovyote na ilivyokuwa vyovyote, ni lazima kazi ya ukombozi na haki katika nchi yetu iendelee kupiganiwa kwa nguvu zozote, kwa wivu mkubwa na kwa ujasiri sana. Sawa sawa, ndugu zangu. Ukishawafungua binadamu wakajua maana ya haki zao, hutaweza tena kuwarejesha kwenye lindi la umasikini wa mawazo kwa kutumia majeshi, kwa kutumia nguvu na kutumia vitisho. Watanzania wanahitaji kujitambua, wajue nafasi yao katika kuijenga jamii yao. Chama chetu cha Chadema ambacho naweza kusema ndio chama pekee kikubwa cha upinzani kilichobaki Tanzania leo, kinawaunganisha Watanzania wote. Na mimi leo nimekuja kwenu hapa Kasulu vijijini kuwaomba sana, karibuni kwenye chama hiki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.